Magereza walio na dhamana ya kusimamia miradi ya uzalishaji mali ya jeshi hilo wametakiwa kufanya tathmini ya kina katika maeneo yaliyopo taarifa za utekelezaji wa miradi katika maeneo yao na kuondokana na tabia ya kunakili taarifa zilizopita ambazo haziendani na wakati.
Tahadhari hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Meja Jenerali Projest Rwegasira katika risala iliyosomwa kwa niaba yake na Mkurugenzi wa Ununuzi David Mwangosi kutoka wizara hiyo, ambaye alimwakilisha katika ufunguzi wa kikao cha shirika la magereza uliofanyika katika bwawa la maafisa Ukonga jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa mtindo huo wa kuandika taarifa unasababisha mkuu wa jeshi hilo kukosa taarifa sahihi za kufanyia kazi na kusababisha miradi mingi yenye kuleta tija kutofanyika au kudorora. Hivyo maafisa hao wanatahadharishwa kuzingatia weledi katika kuandika taarifa hizo na kuacha uzembe.
Katika hili katibu mkuu amesisitiza kwamba tathmini mnazozifanya katika kikao hichi zijumuishe tathmini ambazo mtakuwa mnaziwasilisha kila miezi mitatu kwa CGP.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la magereza nchini Kamishna Jenerali Dr. Juma Malewa amewakumbusha maafisa hao kuwa suala la kuzingatia uadilifu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya shirika hilo halina mjadala, kwa kuwa jeshi hilo linatarajiwa kuingia kwenye uzalishaji mkubwa wa viwanda, hivyo ni lazima kila afisa ajipange eneo alilopo.
Katika uendeshaji wa shughuli za magereza katika shirika hili, yapo matatizo mengi tunayokabiliana nayo ambayo yanaathiri ufanisi, yakiwemo ukame, madeni makubwa na pia baadhi ya viongozi kutokuwa waadilifu na kufanya shughuli zao kwa weledi.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.